Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya
Somo la kwanza lapatikana katika Kutoka mlango wa 38 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kisha akafanya hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ya mti wa mshita. Urefu wake ulikuwa dhiraa 5 na upana wake ulikuwa dhiraa 5. Ilikuwa mraba na kwenda juu kwake kulikuwa dhiraa 3. Naye akazifanya pembe zake katika ncha zake 4. Hizo pembe zilikuwa za kitu kimoja nayo. Naye akaifunika shaba. Kisha akafanya vyombo vyote vya madhabahu, yaani sufuria zake na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meko yake. Vyombo vyake vyote akavifanya vya shaba. Naye akaifanyia madhabahu wavu wa shaba, akautia chini ya ukingo kuizunguka pande zote, ukawa katikati ya hiyo madhabahu. Naye akasubu vikuku vinne kwa kutiwa katika pembe nne za huo wavu wa shaba, viwe mahali pa kutia ile miti ya kuichukulia. Naye akaifanya hiyo miti kwa mti wa mshita na kuifunika shaba. Naye akaitia ile miti katika vile vikuku vilivyokuwa katika mbavu za hiyo madhabahu ili kuichukua. Akaifanya yeye mvungu ndani kwa zile mbao. Hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili litatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 3. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa 3 na wa mwisho. Kwa maana kwa neema nilivyopewa, namwambia kila mtu aliyoko kwenu, asinie makuu kupitia ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Hili ndilo neno la Bwana.
Ketipo miguuni pako sasa Bwana, tunaomba upate kuzungumza nasi. Inapokupendeza kutuonya, fanya hivyo. Inapokupendeza kutukemea, tukemee kama watoto wako. Inapokupendeza Bwana kutuimarisha, fanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako. Inapokupendeza Bwana kuyafunua yale yaliyostirika ambayo yako sirini tusiyoyajua, maana neno lako Baba ndiyo uzima wetu.
Tamani sana ukafanya hayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Libariki neno hili, timiza makusudi ambayo kwalo umelituma, na hatimaye wewe ukapewe sifa na ukainuliwe jinsi ulivyo Mungu. Sema na moyo wangu unapozungumza na wanao, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Leo nataka tufanye nini? Tukazungumzie. Nazungumza habari ya madhabahu na dhabihu. Altar and sacrifice. So madhabahu na dhabihu kwa pamoja. Kwa hivyo leo unaweza kuboeka kidogo, lakini natumai kwamba Bwana ako hapa hata tuboesha. Palipo na uwepo wa Mungu hakuna kuboeka, si ndio? Palipo na uwepo wa Mungu ni kufundishwa na kufundishika. So tunataka tuanze kuona madhabahu, altar and sacrifice. So madhabahu ni nini?
Madhabahu ni mahali kwa maagano, kuliko yani mahali kuliko kwa maalum kwa ajili ya maagano fulani.
Sana unaposema umesema ni mahali palipojengwa, mahali maalum, special. That word is very important. Mahali maalum palipojengwa, na mahali pengine anasema ni kwa ajili ya nini? Maagano. So tunaweza tukasema madhabahu ni mahali pa maagano, si ndio? Hapa pamejengwa maalum pa maagano na kwa sababu ya maagano fulani. Yes, maagano kati ya yule aliyejenga na yule anayewakilishwa katika pale ile madhabahu.
Mahali palipoinuliwa kwa ajili ya maabudu.
Ananena, amesema jambo muhimu tena, a raised place, si ndio? Mahali palipoinuliwa. Hapa amesema mahali palipojengwa special kwa sababu ya maagano. Huyu naye anasema mahali palipoinuliwa kwa ajili ya kuabudu.
Madhabahu palipojengwa mahususi kwa ajili ya ibada na kumewekewa maagano na mikataba. Kuna viapo zimechukuliwa hapo kwa ajili ya specific issue, na watu wanakubaliana, hata wengine huyaweka hata kuweka maagano ya damu, kukata damu zao zenyewe, kuweka kwamba wameyasili kile walichokifanya lazima kitendeke. Kwa mahali pa
Mahususi, amen. Sijui Mswahili wa Tanzania huyu amesema mahali mahususi, na amezungumza mambo mengi, ametaja mambo ya kuchinja nini, damu. Unajua damu is the seal of the covenant. Blood, the blood ikiwa pale sealing that covenant. Na anasema kwamba watu hupatana, kuwa na mapatano kwa sababu ya yale yaliyohusishwa pale. Very good, thank you very much. Anasema ni mahali patakatifu. By the way, madhabahu ni matakatifu kwa yule aliyeyainua, hata kama ni machafu. Wewe kwako unaweza kuona machafu, lakini kwake ni matakatifu. Kwa nini ni matakatifu? Kwa sababu yametengwa mahususi. Ni patakatifu kwa sababu hapo mahali pametengwa maalum kwa kuabudia. Nyote mmefanya vizuri, tuwapigie makofi hawa wanafunzi wetu. Nyote mmefanya vizuri na mmepata. Yes. Lakini katika tafsiri ya Kikristo pia tunaweza kusema madhabahu pia yanaashiria attitudes za moyo. It can either be good or bad. Inaweza tabia, moral attitudes. Nasema ni moral attitudes. Inaweza kuwa na uzuri ama ikawa na ubaya fulani. Sasa tumezungumza na tumedefine what an altar is. Na specifically tunasema kwamba ni mahali palipoinuliwa kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kukutania, kwa ajili ya kutoa sadaka. Sadaka haitolewi mahali pengine pale, inatolewa wapi? Madhabahuni. Now, back tukirudi nyuma kwa ile building, ile kitu tumesomewa hapa in Exodus 38 verse 1 to 7. Kitabu cha Kutoka 38 1 hadi 7. Ile ambayo Musa aliambiwa ajenge inaitwa tabernacle. Tabernacle ndio ilionyeshwa pale. Na hii tabernacle ilijengwa mahususi ili watu waende pale kuabudu, na watu waliokuwa wanaingia pale ni wakati wa utakaso.
Kile ambacho nataka niseme katika ile tabernacle, kitu cha kwanza ambacho ulikuwa unaona pale, unaona ukiingia, let's say this is our tabernacle. Hapa mbele ni ile tunasema ni Holy of Holies, the most holy place. Hapa ni the holy place, alafu huko nyuma ni the outer court. So kule kwa outer court pale mbele ulikuwa unapata kameza kalijengwa na kako na pembe nne, ambapo ndio kitu ya kwanza unakuta ukiingia kwa main entrance ya nini, ya ile tabernacle. Hiyo inaitwa altar of sacrifice. Hasa swali kwa tunauliza wakati ule, kwa nini hakukuwa na ile the table of the shewbread ikaonyeshwa pale mwanzo? Ulikutana na ile altar of sacrifice punde tu unapoingia kwa ile tabernacle. Kwa nini haikuwa pale picha? Zile pembe nne za ile altar of sacrifice zilikuwa zinatumika kumfungia yule mnyama ambaye anafanya nini? Anatolewa sadaka pale ili asilete shida, ndo anenewe na kuhani, halafu achinjwe, damu imwagike pale, asisumbue. Na wengine nao wanadamu, kama vile Paulo alisema, ukiona dhambi zako ni nyingi kabisa, ulikuwa unaongea na kuhani, na kuhani anakuobserve kwamba lilo jambo na unataka kulipeleka kwa Mungu ni la haki, anakuacha uende ujitoe, ushike zile pembe nne pale, ukililia dhambi zako na uovu wako mahali pale. Yani inamaanisha baada ya mnyama kuchinja, wewe ndio unajitoa mwenyewe kama dhabihu, kama vile Paulo alisema katika waraka wa Korintho 12, ile waraka tumesomewa. So zile pembe nne zinasimamia pia kulingana na vile zimekuwa covered. Neno la Mungu linasema kwamba zimetengenezwa na brass. The brass is symbolic for judgment. Kwa hivyo ni kwamba ukiwa pale umeshikilia pale, unakumbuka kabisa wewe unastahili kuhukumiwa, lakini umekuja kutafuta rehema pale za mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimesema kwamba the only first thing that you greet at the door is the altar of sacrifice. Perhaps kwa sisi tungekuwa tunatarajia tuone kitu chengine, lakini pale the altar of sacrifice inamaanisha God's provision for us. Mungu ameweka kitu pale kwa ajili yetu. Mungu amesema katika ile altar of sacrifice, at least tunapitia pale kwanza, ndio channel ya kupita pale. Tukipita pale tunaweza tuka access the throne of mercy. Ndiposa Yesu akasema hakuna aingiaye kwa Baba asipopita kwa njia yangu. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha kwa Baba. So the symbolic meaning of that altar of sacrifice is Jesus Christ himself. Pasipokuwa na Yesu hapa mbele hutafika. Wale ambao hawakupitia pale, dhambi zao kusamehewa pale, wasingefika huku mbele. We first find ourselves at that place of sacrifice before we meet God. There is nothing of real value that will come into our lives without sacrifice. Nothing. And when I'm talking about sacrifice hapa, sizungumzi habari ya pesa, uhoro wa pesa. Sacrifice iko mara nyingi. Nimesema wengine walikuwa hawana mbuzi ya kuchinjwa, wengine hawana hata chochote, wanashikilia zile pembe wao wenyewe. It is like telling God, take me as a sacrifice. Maana nazitambua dhambi zangu, nitwae jinsi vile nilivyo. Kama Waanglikana mnavyoimba, nitwae hivi nilivyo, mwaga damu yako na utake kutwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So when I talk about sacrifice here, it's not only about money, it's about yourself too. Hakuna chochote cha maana kitakachokuja katika maisha yetu pasipo dhabihu. Uongo. Hakuna. Yes, ni ukweli, na huu ndio ukweli wa maneno ya kwamba Yesu ametoa sadaka timilifu yenye kutosha. Good. It's important that you know ya kwamba Christ Ndio sacrifice, na imetosha sadaka yake. Lakini hakuna chochote ambacho kitakuja maishani mwetu, hata kama Yesu alifanya hiyo sadaka, pasipo sisi kujisacrifice. Nothing. Kwa hivyo Mkristo mzembe anabaki na Ukristo wa kawaida. Hiyo ndio point nataka niseme. Kama huwezi kupeana wakati wako kwa Bwana, huwezi kupeana maisha yako kwa Bwana, huwezi kupeana muda wako kwa Bwana kuomba, my friend, hakuna kitu kitakuja kwako rahisi. You'll be always struggling, na utasema hakuna Mungu, utasema Christianity ni scam, but you are the one who is a scam. There's nothing of really value that comes without sacrifice. Nothing. Take this to the bank. Those things that do not come to us without really sacrifice, we don't even appreciate them. Si ni kweli? We don't appreciate. Nataka niangalie mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa kung'ang'ana. Umeanza ground floor, pesa ikaja ikaisha. Ukabaki tumacho tukipiga piga na akili ikifanya kazi, hulali, unafikiria nitapata wapi pesa niinue hii? Maana si umeenda foundation, pesa imeisha. Umejenga hiyo nyumba na loan mpaka umalize. Halafu mtu kidudu mtu anayetonga ni kidudu mtu. Naye anataka kukaa hapo for free. Wengine hata wako invisible. For example, how would you feel? Ama baada ya kujenga, serikali inakuja na kuambia sasa hapo umejenga vibaya, hapa tunabomoa hii nyumba. Lakini kama hukujengea, umejengewa, unasikia uchungu. Wacha tuache habari ya kujengewa. Umenunua nyumba, umenunua gari, tuseme tu gari, alafu hata bado unadaiwa. Mtu aje akwaruze hiyo gari, utasikiaje? Ukiangalia pesa unalipa, apite na bampa yote ya mbele. Huyo mtu kama ungekuwa na uwezo wa kumtafuna, umtafune, si unamuweka tena ndani ya tumbo azaliwe upya? Because kwa sababu gani? Unahesabu gharama ya zile ambazo ulitoa ndio ukafikia mahali pale umefika. Chochote ambacho kinakuja na gharama, ukipewa utakitunza. Kwa mfano, da ndugu, nisamaheni sana mama mko hapa, lakini yule mkeo ulioa ali amekufuata mwenyewe tu, mimi nataka unioe. Kuna kuheshimika hapa? Na mimi hasa nimekuja na kila kitu changu, siendi nyumbani. Hata Yesu utashangaa. Lakini bila shaka ulipata tabu ndugu, ndio ukafikia mahali pale umefika. Kila kitu ambacho unakipata through struggle, you will take care of that. And that is why Christianity, wale ambao wanaipokea Ukristo kwa urahisi hawezi wakatunza. Leo uko hapa, kesho utakuwa mahali pengine, because you don't value the work of Christ in your life. Any faith ambayo haina sacrifice, it's not faith. It's no longer faith. Any faith without sacrifice is not faith. Imani yoyote ambayo haina kujitoa, haina kujitolea na kutoa dhabihu, hiyo si imani. Na mtu yoyote ambaye anafundisha contrary to this teaching of sacrifice in Christianity is fake. Tulisemaje wakati ule wa nyuma we were talking about stewardship? Ya kama vile tulivyo na vile tulivyo navyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunajitolea maisha yetu, tunajitolea wakati wetu na mali zetu tulizo nazo. That is sacrifice. A sacrificial character is a must for those who approach the presence of God. It's a must. Like I'm just taking the scenario ya kwamba kweli uko serious na kumimina moyo wako kwa Bwana, kukutana na huyu Mungu, utakuwa na muda saa ngapi wa kuchati na mtu ukiwa ndani ya kanisa?
Is this not a joke? And majority of us tuko hivyo. Alafu tunataka Mungu atubariki na mchezo huu huu tulionao. If you are really serious, umetoka pale nyumbani kwako na umekuja kukutana na Mungu, uko serious. Hizi ni mchezo tunafanya kwa kanisa. Without sacrifice, we cannot enter into God's presence. Sacrifice ile ya kwa mara nyingine hata mwili haujisikii kwenda. Mwili umekuwa umebebana, hujisikii kwenda, wajisukuma. Umewahi kuenda kanisa unajisukuma kwenda? Maana ni kubaya, mwili hautaki. Lakini ile kuja, hiyo ni sadaka tosha. Sadaka tosha. Umejitoa. Lakini majority tukiamka katika hali hiyo tunasikiza mili yetu. Leo nimeamka niko weak. Niombeeni. Haendelea kuwa weak. Si safari ni ya kujikaza, either you are weak or strong, because tunaambiwa furahini katika Bwana siku zote, wakati wa dhiki, wakati wa raha, wakati ni kubaya, tufurahi katika Bwana. Self preservation is natural. Your self preservation is natural. But self sacrifice is supernatural. Kwa wale ambao wamejitoa kabisa kikamilifu, wanayaona matendo ambayo si ya kawaida katika maisha yao kikamilifu. Mti uliotajwa pale katika kitabu cha Kutoka 38:1 hadi 7 ni acacia, the acacia tree. Na huu ni mti ambao kwanza unakuwa katika wilderness. Ni mti ambao unasifika, ni mti mgumu, hata meno ya mchwa haingii hapo. Akijaribu kuuma meno inakatika. It's hardwood. It's very hardwood. It is tree ambayo ukitengeneza kitu chako na huo mti ni kitu ambacho hakiharibiki haraka. Wajukuu na vitukuu, vilembe na vilembwekeza, hata kama ni sofa wataona hapo. Mti mgumu ulio na sifa kemkem za uzuri, za tree that haiwezi kupata umeona umetobolewa tobolewa na wadudu. And possibly that altar of sacrifice ilijengwa na mti ule symbolically. The quality of the tree is symbolic. Symbolic to the character and the quality of our worship we offer to God. And also, it is symbolic as a shadow of Jesus Christ. Nimesema, a shadow of Jesus Christ who is eternal. Tumesema huu mti hauharibiki haraka, hiyo mbao haiharibiki. Kwa hivyo ina symbolize eternity. And the reflection there is Jesus Christ. Maana nimesema you cannot go to the Father until you pass through Christ. Na watu walikuwa wanasema mimi nataka nikila omena tumbo yangu inajaa mwiba. Umewahi kusikia watu kama hao? Tumbo inajaa, inakuwa na inajaa kabisa hata nashindwa, napata discomfort. Lakini supu anaweza tumia. Yale omena itolewe, lakini supu ile ya nazi anaweza tumia akakula na ugali nayo, ingawaje haina omena. Lakini omena wenyewe hafanyi nini? Hataki. Kama ulisoma fasihi utachambua hiyo. Alafu ukajaze huko mbele mbele. Nimezungumza habari ya ile bronze, ya kwamba ile brass iliyokuwa imefunikwa na ile altar imefunikwa nayo ilikuwa inasimamia judgment. So the sacrifice of Jesus always reminds us about the judgment. Ya kwamba kama Kristo asingekuwa pale tungehukumiwa. Kama Kristo asingekuja kuchukua dhambi zetu tungehukumiwa.
Na kwa hivyo kama inatukumbusha hukumu, imetupasaje sisi kuishi katika maisha haya ya ulokole? Kuishi katika kujiachilia mbele zake. Maana kama si yeye na kazi aliyoifanya pale msalabani, mimi na wewe tungekuwa tumehukumiwa. Lakini la Mungu nasema hakuna hukumu ya adhabu kwa mtu yeyote yule aliye ndani ya Kristo Yesu. Hakuna tena hukumu ya adhabu. Kwa hivyo tunapotazama sadaka ya Yesu Kristo, inatukumbusha hukumu na ukombozi. Imagine mwenye dhambi kufa, mtu asiyekuwa na dhambi kufa kwa sababu ya mwenye dhambi. Alafu sisi tunapoenda mbele zake kuomba ama kumwabudu, we worship the way we want. Hata Yesu akikutazama wewe mbinguni, akinitazama mimi akiwa pale kwenye kiti chake cha enzi mbinguni, anakuona mtu ambaye haukai serious. Unajua ibada si kwa sababu ya kile unataka, lakini kwa sababu ya vile yule Mungu alivyo. We don't worship to get anything. Tunaabudu kwa sababu ni wajibu wetu kuabudu. Tunajitoa kwa sababu ni wajibu wetu kujitoa. You cannot bypass the altar. You cannot bypass Jesus Christ and you claim to have blessings. Hiyo haiwezekani. I want to show you the path towards your blessings. And the path towards your blessing is passing through Christ, who is the altar of sacrifice. That new covenant altar of sacrifice. Hatuwezi bypass Yesu tupate baraka. Na hivyo himizo ni kwamba kila mmoja wetu awe na uhusiano mahususi, si ndio? Na Yesu Kristo. Je, Yesu unamjua? Unamjua? Anaweza akasema, anaweza kuambia baba yake kwamba huyu ni wangu, huyu ni mmoja wale walionipa, huyu. Je, Yesu anaweza kutestify that before the Father in heaven? Ni wakati wa kuacha Ukristo wa majina na kuembrace Ukristo wa ukweli na roho. Hoja hiyo ndio imetusumbua sana muda mrefu. Na hizi shida zote tulizonazo zimechangiwa, maana tulipoingia makanisani hatukuelekezwa kwa Kristo. Tulielekezwa kwa mila na desturi za makanisa. Tukaelekezwa kwamba ukifanya hivi wewe sasa umemba wa kanisa. Imagine, in fact, what tulikuwa tunafanya ni membership. But we are not nurtured to become disciples of Jesus Christ. Wale wanasema Waanglikana a communicant in good standing. Maana nimebatizwa, nikiwekewa mkono, sasa naweza nikapokea meza ya Bwana. Na tulielekezwa hivyo. Hata walevi ambao wamekesha kwa mwangwe kwa sababu walibatizwa na kuwekewa mikono, kesho asubuhi, kwanza Jumapili, wanasafisha koo na maji, wanakuja kupokea ushirika wa meza ya Bwana. They are Christians in good standing according to the tradition of the church. Hivyo ndivyo tulielekezwa. And that is why we have so many nominal Christians who cannot stand at times of trial. They cannot stand. Wakati kimeumana hatuwezi simama, maana tulielekezwa hivyo. Hatukupewa direction ya Yesu. Hatukuonyeshwa Yesu. Wengine hapa tukishuhudia tumempata Yesu humuhumu, hata hatukumpata Yesu makanisani mwetu. Si ni kweli? Yaani Yesu alituhurumia tu, tukakutana naye mitaani na akatubadilisha. The church today is teaching different things, not the gospel of Jesus Christ, the gospel of salvation. Watabarikiwaje watu wa Mungu wasipomjua Mungu? Watabarikiwaje? Wataponywaje hawa watu wasipomjua mponyaji wao ni nani? Wataponywaje hawa watu? Tuwapeleke watu kwa Yesu. We have enough membership in the church.
Tuwapeleke watu kwa Yesu. Tuwashike mkono watu wakamjue Mungu. Maana siku itafika nitaulizwa, Ngubao nilikupatia nafasi, uliwaambiaje watu wa Mungu? Tuwaonyeshe watu njia. Na njia ya uzima ni Yesu. Njia ya ushindi ni Yesu. Njia ya kufanikiwa ni Yesu. Hiyo ndiyo njia ya pekee. Njia ya baraka zetu kufunuliwa ni hiyo. Hakuna njia nyingine. There is no way you can bypass that altar of sacrifice. There's no way. There's no way you can bypass Jesus Christ na tuone baraka. Haiwezekani. Tubaki pale. You know, the sacrifice of Jesus was not cheap. Imagine mtu anakufa mpaka ilifika mahali akasema, Baba, ikiwezekana si hiki kikombe uniondolee tu. Unafikiri alikuwa ameona nini mtoto wa wenyewe? Misumari inchi 6. Ha? Alifanya nini? Kwa sababu yangu na kwa sababu yako. That sacrifice is not cheap. Wewe unampia nini Yesu? To warrant him to bless you. What have you given him? Imagine hiyo kitu amefanya pale msalabani, wewe umempatia nini? Kuna kitu umefanya? Nashukuru Mungu maana najua hajafanya. Unaona hata vile tulivyo navyo hapa ni neema tu peke yake. Hatujafikia hata 25% ya kile vile tunavyostahili kujitolea kwa ajili yake. Hii tuko nayo ni neema tu. Mungu ametuachilia neema tu. Lakini neema ikiondoka tunarudi pale zero. Na siombi kwamba neema iondoke, neema iendelee kuongezeka, lakini nasi tujitoe kwa sababu ya kumtafuta Bwana. Kutafuta Bwana ni gharama. Nothing comes for free. Hata ukitaka anointing, it does not come for free. You have to sacrifice for it. You have to look for it. If you are looking for blessings, it doesn't come for free. Neno la Mungu linasema wamtafutao Bwana kwa bidii watamuona. Wamtafutao kwa bidii. Chadi. Sasa mbona ikasemekana wamtafutao kwa bidii? Wale wanaojitoa kabisa kikamilifu ndio watakaomuona Mungu. Unafikiria ni hii ya Jumapili ya kwako, hii ya leo ndio inatosha wewe kufika mahali pale unafika? Hii haitoshi. Hii haikutoshelezi. Tafuta ushirika, soma Biblia, funga na uombe pasipo kuambiwa funga. Sacrifice. Bwana akikuhimiza toa sadaka, toa. Because you are tapping the blessings. Hakuna kitu ambacho kinakujanga free. Wacha nikwambie, wale watu ambao wanakutesa wewe wametoa hata maroho za watu. Wamesacrifice a lot. Na usiku hawalali. Ile saa 6 ikifika tu hivi, wengine hata hurauka. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie adui yako analala, my friend. Kila siku ako pale akimonitor. We must take care of our Christianity. And that is why Mungu anasema, Paulo akasema, ufanyeni wokovu kwa hofu na nini? Ufanyeni kazi wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. So kila mmoja hapa na ajijue nafasi aliyo na achukue nafasi ile aliyo aifanyie kazi kwa bidii. Tukumbuke kwamba tuna majukumu tuliyopewa na lazima tuyakamilishe. Sisi ni kama channel tu, kushikana mkono, kutembea pamoja. Mimi nami naenda kupiga magoti nipambane na hali zangu, maana na za kwangu pia. Hivyo basi kila mmoja asimame na autengeneze uhusiano wake na Mungu ili tuweze kupambana katika vita hivi. Nimesema adui halali, na kama ni kufunga shetani hali kabisa, afadhali wewe zalembeo na ukanywa maji, yeye akiamua anaamua kavukavu. Na kama ni kuomba, hata lugha anazo, anajua kuomba kuliko. Unafikiria shetani hana lugha? Wewe unafikiria mtu akianza kusema kwa lugha hapa ndo amejazwa na Roho Mtakatifu? Yesu akasema zipimeni hizo roho kama zatoka kwa Mungu, ziangalieni hizo roho. Ni roho zatoka wapi? We are in a position to do that.
When we have known Christ at a personal level and when the Spirit of God is leading us, it is high time to talk katika being carnal Christians to be spiritual Christians. And the only path is to pass through that altar of sacrifice. Wapendwa, kumjua Yesu si tambarare. Nikwambia njoo huku kwa Yesu kuna amani, amani utaipata, lakini malipo utalipa. Si ni kweli? Ni kwamba huku kwa Yesu kuna kubarikiwa, baraka zipo kweli cha ukweli kweli, lakini gharama utafanya nini? Utalipa. Nikwambia njoo kwa Yesu kuna uzima, uzima utele. Kula kwetu gharama kwa Yesu uzima utele, sio tunaimba hivyo. Uzima utele kweli kabisa, uzima ni mwingi kule kwa Yesu, lakini utaulipia gharama. Gharama za kupata huo uzima ni kumjua yeye na kukubali kupitia katika njia yake. Njia yake ni nyembamba mno, njia yake ina miba, njia yake si pana, njia yake hauna urahisi. Ni njia ambayo imejaa, imesonga. Lakini ukipita pita hapo kule mbele kutakuwa na utulivu. Please, I'm just encouraging us that kule mbele kuna utulivu jamani. Kwa hivyo haya tunayopitia hapa sasa ni ya muda tu. Kuna utulivu pale mbele. Pale mbele kuna kuregeshwa. Lazima tupite haya. Haya lazima tuyapite haya. Haya tulionayo lazima tupite. Kule mbele kuna kutulia. Wapenda sigani niwaambie, mimi hukaa mpaka nikaa namuuliza Mungu, Mungu kwani ni nini unataka nini? Unataka nifanyeje? It is never easy to follow Jesus. The cross is heavy. It's not easy to carry the cross. It's not easy. It demands sacrifice. It demands sacrifice. The burden of the cross is heavy. And for us ambao tumeamua hatutaki kujichanganya na mambo mengine na tunahubiri injili ya Yesu Kristo, it is becoming too heavy. But the goodness, Yesu anasema kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, nitatembea na nyinyi mpaka mwisho wa nyakati. Amesema atakuwa na sisi mpaka mwisho. Je, can we get hold of the four horns today and offer our bodies as a sacrifice to Christ? Before we even offer what we have, let's offer ourselves. Naona Mungu alisema kanisa la Masedonia walimsihi Bwana, walimsihi Paulo ya kwamba washiriki katika kutoa, kuchangia misaada. Paulo akawadharau maana ni maskini. Lakini anasema walitoa zaidi ya uwezo wao. Maana kwanza walijitoa nafsi zao wenyewe kwanza. The beginning of sacrifice is yourself. Sometimes we cheat ourselves by giving out money. Let me tell you the truth that I'm not disappointing you, but sifanye nini? Kudisappoint fanya nini? Kudiscourage ama kukunini? Lakini kukuvunja moyo. Lakini Mungu si polisi. Ako na principle. Akikushika hatua ni hii na hii na hii, ndio utakaswe ukubalike tena. Si rahisi kumfuata Kristo jamani. It's never easy. It's sacrifice. Utaacha mambo mengi ili Mungu ahusike kukubariki. Lazima uache mambo mengine. Kwa yeye kuhusika kubariki, mambo mengi utayaacha, ya ambayo katika mtazamo wa kibinadamu unaonekana wewe ni mpumbavu. Naangalia watu wa heshima na taadhima kubwa kama nyinyi, umeamua kuja kanisani, machoni pa watu ni upumbavu. Lakini Mungu ana mpango mzuri kwa sababu yetu. Mimi nataka nikuhimize tu, sacrifice yourself. The beginning of this sacrifice is yourself. Before you give anything, give your heart to Jesus. Give your life to Jesus. Surrender your body as a sacrifice to the Lord Jesus Christ. And tell God, nataka mwili wangu, chochote kilicho ndani yangu, kiwe dhabihu kwako. Jitoe kabisa kabisa, full, full surrender.
Unajua wale watu jana walipanga nini kukuhusu? Je, tuko tayari kujitoa? If you can spend 2 hours with God, you'll see change in your life. 2 hours. Umesoma neno, ukaomba, ukashukuru. Masaa mawili tosha. Lala na amani. Kesho kama hivyo. Kwa sababu tunauhitaji kufanya hivi ili kuhimizana katika hii safari. Anayefanya kidogo atapewa kidogo. Ukifanya mengi utapewa mengi. Kumjua Yesu ni kupigana. Kumjua Yesu ni kuwa ngumu. Kumjua Yesu ni kuchukia dunia. Kumjua Yesu ni kutembea katika uaminifu. Kumjua Yesu ni kuacha gharama, ni kuacha vyote na kumfuata. Kumjua Yesu Kristo ni kukubali kupigwa mishale kwa ajili yake, because tunashiriki pamoja katika mateso yake. Huko ndio kumjua Yesu. Je, are we ready to surrender? Nimewambia kabisa, there's nothing cheap that comes without a sacrifice. So kumbuka leo hii ya kwamba hakuna kitu kitakuja bila sacrifice. Hakuna. Jitoe kabisa, omba pasipo kukoma. Tafuta Mungu kama hujaanza kutafuta tena. Tafute Mungu kwa bidii. Soma Biblia usiku na mchana. Mungu awabariki, awatendee mema, awainue na awasaidie, atusaidie sisi wote kujitoa kwake kama dhabihu iliyo hai. Asante Baba, katika jina la Yesu kwa kuweza kusema nasi majira na masaa haya. Libarikiwe jina lako Bwana, kwa sababu umetukumbusha kwamba kuna haja na kuna uhitaji wa kujitoa kwako kama dhabihu zilizo hai. Mara nyingi tumesahau ya kwamba kuna uhitaji huo. Nashukuru Bwana kwa kusema nasi na kutukumbusha ya kwamba kuna haja ya sisi kujitolea kikamilifu, haja ya sisi kujiachilia kwako ili wewe ukapate kuonekana, kuinuliwa maishani mwetu. Saidia kila mmoja wetu, Baba, kuchukulia jambo hili kuwa la muhimu maishani mwetu. Tunapoendelea kujitoa, wewe ukapate kutukuzwa, wewe ukapate kuendelea kuinuliwa na ukapewe sifa jinsi ulivyo Mungu na jinsi ulivyo mkuu. Libarikiwe jina lako Mfalme kwa ajili ya watumishi wako hawa. Libarikiwe jina lako maana umekusudia kuwatenda mema. Libarikiwe jina lako maana Bwana kila mmoja unamuinua kiwango kingine. Libarikiwe jina lako maana Mfalme makusudi yako mema unayatimiza kwa ajili ya huduma hii. Libarikiwe jina lako kwa matendo yako makuu yale ambayo Bwana umeahidi kuyatenda. Tutakutukuza, tukupa sifa, maana pekee ndiwe Mungu na hakuna mwingine zaidi yako. Kwa jina lako Yesu Mwokozi tumeomba na kukuamini. Amen.
Nikirukaruka Hosana, amen. Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru wakiimba Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru wakiimba Hosana, amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana, amen. Yaniburudisha